Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Nashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake ambao ametukirimia. Leo ni siku nyingine njema, na kwa maana Mungu ni mwema, natamani ya kwamba tutaendelea kusikiza vile anavyotuambia katika jina la Yesu Kristo. And before I share what tulianza jana, the second part of what we started yesterday, that God raises the nobodies to make them somebody. Nataka kwa jina la Yesu Kristo tuombe in Jesus name. May we pray. Father, in the mighty name of Jesus, naja kwako Bwana wa mbinguni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ukuu wako Bwana ni mwingi na rehema zako ni nyingi Jehova. Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Bwana, ninaomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo over this channel katika jina la Yesu Kristo. Nafunga milango yote ya giza na ushirikina wote kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana wa mbinguni wanapinga kazi hii yako, wale ambao Mungu wanainuka Jehova Father kusema ya kwamba watu wako watafikiwa na neno, nasimama kidete na kinyume na nguvu zote za giza na ushirikina in the mighty name of Jesus, na kutangaza ya kwamba my Father, you are great and you are glorious, na wakati huu ambao umetupatia Mungu unaenda kutenda makubwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu na heshima hata wakati huu Bwana. I seal myself with the blood of Jesus. I pray. Let, oh God Almighty, these service, ibada hii Mungu ikubalike mbele zako. Unipe usemi wa kunena na watu wako, unipe usemi Bwana wa mbinguni wa neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Asanti, nalibariki jina lako na kuliabudu, maana wewe ni mwema. Pokea sifa wakati huu Bwana. I do declare, may your word prevail, O God, and Jehovah Father, may you use this platform to bless your people in the mighty name of Jesus. Asante, wewe ni Jehova, hakuna kama wewe. Ninakuabudu na kukuheshimu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kushukuru, amen. Nataka tushiriki neno la Bwana. Kuna mahali tulianza jana and that is where I want to continue. Tuliangalia about God who raises the nobodies. Mungu ambaye anainua wanyonge, wadhaifu, watu ambao ni duni, watu ambao wanakaa hohehahe, watu ambao wanakaa hawana vyeo, watu ambao wanakaa duni na kuwafanya somebodies. And today I want to give some few examples katika Biblia in the mighty name of Jesus Christ. Na nataka tuanze katika kitabu cha Second Kings. The scripture ambazo nitasoma from the book of Second Kings chapter 5 and also chapter 7. Tuangalie watu, aina ya watu pale waliokuwa chini na wadhaifu ambao Mungu alitumia. Na because today is a Saturday, sitatamani ni kuweke sana. I just want to declare ya kwamba tomorrow being a Sunday, tujiandae mioyo yetu ili tuweze kwenda makanisani na kumwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo. So today nitatumia muda mchache katika jina la Yesu Kristo ili wewe ulioko pale na maybe jana you missed upate kitu today in the name of Jesus. The video is still there ya kile tuliongea jana, and I'm sorry today that this video itakufikia as an uploaded video. Kuna kasoro sikuelewa ni nini that my live stream haikukubali today, but I'll be working on it. But if you get this video today, naamini ya kwamba Mungu naye atakutenda makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Let us share the word of God now in the book of Second Kings chapter 5. Kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema ya kwamba now Naaman, captain of the host of the king of Syria, was a great man with his master and honorable Because by him the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. Now the Syrians had gone out by companies and had brought away captive out of the land of Israel a little maid, and she waited on Naaman's wife. And she said unto her mistress, "Would God my Lord were with the prophet who is in Samaria, for he would recover him of his leprosy." Na nifikishe hapo. I want before tuingie kusoma the second scripture to explain something na pia nitangaze jambo katika maisha yetu in the name of Jesus Christ. The Bible says Naaman was a mighty man of valor, a captain wa jeshi aliyetumika.